Watu wako tuendelee mahali hapa.
Amen.
Hebu sema ulimwengu wa roho. Hebu sema ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
If wangapi wanatakiwa wanatamani kuanza kusafiri katika ulimwengu wa roho na kuanza kutumia ulimwengu wa roho sasa?
Niko tayari, niko tayari.
Nikipata tu mtu mmoja hapa Shinyanga. Unajua watu walio hawajafahamu siri ya ulimwengu wa roho.
Niko tayari. Yes.
Wachawi wanajua siri ya ulimwengu wa roho. Anaweza akawa mahali hapa dakika 3 tu anapaa kwenye ungo, anaenda Dar es Salaam. Huo ni ulimwengu wa roho. Lakini watu walio tunatakiwa tufanye zaidi ya wachawi.
Yes.
Naona watu hawajanielewa jioni ya leo hapa leo. Naona watu hawajanielewa jioni ya leo hapa leo. Uko tayari tuendelee? Uko tayari tuendelee?
Niko tayari, niko tayari, niko tayari.
Are you ready somebody? Are you ready somebody?
Niko tayari.
Are you ready somebody? Are you ready somebody?
Yes.
Hebu sema ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Hebu sema tena ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Wangapi wanatamani kuanza kutumia ulimwengu wa roho sasa? Yesu apewe sifa.
Amina.
Katika ulimwengu wa roho unaweza ukasafiri. Unaweza ukawa sehemu mbili tofauti kwa wakati mmoja.
Yes. Yes.
Huo ni ulimwengu wa roho.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho karapakuria buseki. Na ndio maana Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Yohana.
Yes.
Alichukuliwa katika roho, akiwa katika roho kwenye kisima cha Patmo. Na alipochukuliwa katika roho akaanza kuonyeshwa mambo fulani fulani katika ulimwengu wa roho. Kitu gani? Alikuwa katika roho. Hebu sema katika roho.
Katika roho.
Maana yake alikuwa katika ulimwengu wa roho. Kuna watu fulani, mtu mmoja asema amina.
Amina.
Na ndio maana nabii ili atabiri lazima ajue siri ya ulimwengu wa roho.
Yes.
Wanajua siri ya ulimwengu, anajua siri ya kutumia ulimwengu wa roho. Unashangaa anakuambia nasafiri katika ulimwengu wa roho. Anakuambia saizi naenda mahali fulani. Kitu gani? Ulimwengu wa roho. Hebu sema ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Yesu apewe sifa. Je, tuendelee? Hawa watu hawako tayari hapa leo.
Tuendelee.
Tuendelee, si ndio?
Tuko tayari, tuko tayari.
Uko tayari tuendelee?
Tuko tayari.
Yesu apewe sifa.
Amina.
Gusa jana kwambia ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Gusa mwambie ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Yesu apewe sifa.
Amina.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah somebody. Si kama watu wako tayari tuendelee hapa leo.
Tuko tayari.
Hallelujah. Hebu tafuta nafasi nzuri, keti katika uwepo wa Bwana sasa. Yesu apewe sifa. Hallelujah somebody.
Amina.
Tuendelee, si ndio?
Amina.
Hebu sema tena ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, ukiendelea kusoma kwenye Biblia, watu wengi waliutumia ulimwengu wa roho. Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Ukisoma watu kama wakina Prophet Elisha kwenye Biblia walikuwa wanajua siri ya ulimwengu wa roho.
Amina.
Siku moja Nabii Elisha akiwa na mtumishi wake anaitwa Gehazi, akaja mtu mmoja anaitwa Naaman kutoka nchi ya Sham kule, akaja akamwombea ule ukoma akapona. Lakini yule mtu alikuwa ameleta vitu fulani, yule nabii wa Mungu akavikataa vile vitu, lakini yule mtumishi wake akamfuata yule Naaman, akamfuata kule barabarani, akamfuata kule njiani, akamwambia hivyo vitu naomba nipe. Lakini aliporudi, alipomkuta mtu wa Mungu, akamwambia kwamba umefanya 1 2 3. Akasema, akajaribu kukataa, lakini mtu wa Mungu nabii akasema, moyo wangu ulienda pamoja na wewe. Mtu mmoja asema amina. Maana yake nilikuwa na wewe katika ulimwengu wa roho, nilikuona katika roho wakati alikuwa nyumbani, lakini anasema moyo wangu ulikuwa pamoja na wewe. Yesu apewe sifa. Maana kitu gani? Alikuwa anasafiri katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho, ukianza kutembea katika ulimwengu utaona maadui zako. Mtu mmoja asema amina. Watu waliokoka hawawezi kuishi maisha ya ushindi kama hujafahamu siri ya ulimwengu wa roho. Na hatuwezi kushinda ufalme wa giza kama hatujafahamu siri ya ulimwengu wa roho. Watu wengi wana matatizo, wengine wanashughulikia katika sura ya kimwili, hawajafahamu siri ya ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie kila kitu unachokiona kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Naona watu hawako tayari hapa leo.
Tuko tayari, tuko tayari.
Naona watu hawako tayari hapa jioni ya leo hapa.
Tuko tayari, tuko tayari.
Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Na ndio maana kitu gani sasa? Kwa sababu ufalme wa giza wanafahamu siri ya ulimwengu wa roho. Kuna matatizo walishapandikiza kwenye maisha ya watu, na watu wanajaribu kuyatatua lakini imeshindikana. Kwa nini? Wanajaribu kuyatatua kimwili wakati yameanzia katika ulimwengu wa roho. Lazima kwanza uingie katika ulimwengu wa roho. Ukiingia katika ulimwengu wa roho, kuna matatizo utaweza kuyatatua. Receive, receive, receive.
I receive.
Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Na ndio maana jioni leo utaanza kusafiri katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Tutaanza kushughulikia chanzo cha tatizo lako hilo.
Yes.
Tutaingia katika ulimwengu wa roho jioni ya leo.
Amina.
Tutaanza kusafiri mpaka kule nyumbani kwako, karapakura. Tutaanza kusafiri mpaka pale, mpaka pale. Kama kuna mahali walishawahi kufunga katika ulimwengu wa roho, leo tutasafiri, tutaenda mpaka pale, tutaenda mpaka pale katika Ulimwengu wa roho jioni ya leo tutasafiri katika roho jioni ya leo, tutaanza kutembea katika ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho hauna mipaka.
Yes. Yes. Vita, vita, vita.
Karapakuria, ulimwengu wa roho ni mpana, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho shatapakuria. Haleluya, somebody.
Amen.
Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Hebu sema ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Yesu apewe sifa. Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Kuna maeneo mengi ya kutembea katika ulimwengu wa roho. Sasa kwa sababu sio somo langu sitaeleza sana. Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Kuna namna nyingi ya kutembea katika ulimwengu wa roho. Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna namna nyingi za kutembea katika ulimwengu wa roho. Naona watu wako tayari hapa leo.
Tuko tayari.
Lakini sitaeleza kule leo. Mtu mmoja asema amina.
Sema amina.
Kwa sababu sitaki kufundisha sana huko. Lakini kuna namna nyingi sana. Unaweza sometime, mtu mmoja asema amina.
Amina.
Katika ulimwengu wa roho unaweza ukawa umekaa mahali fulani, lakini ukatazama tu ukaona mpaka mbali sana. Hiyo ni katika ulimwengu wa roho. Lakini katika ulimwengu unaweza ukabebwa ukapeleka mahali, ukapelekwa mahali fulani katika ulimwengu wa roho. Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Hizo namna za kusafiri katika ulimwengu wa roho. Watu wako tayari jioni leo hapa leo. Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Unaweza tu katika ulimwengu wa roho pia umekaa mahali fulani. Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Lakini washangaa tu unaanza kusikia katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni siri ya ulimwengu wa roho. Na ndio maana leo nitaombea watu masikio ya kiroho yafunguliwe na macho yako ya rohoni yafunguliwe.
Yes. Yes.
Uanze kuona katika roho, uanze kusikia katika roho, utaanza kuona katika roho.
Yes.
Receive, receive, receive.
I receive.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana kati ya kitu ambacho shetani amewafunga watu waliokoka, wanaomba sana ila hawezi kusikia katika ulimwengu, hawezi kuona katika roho.
Mm. Mm.
Mtu mmoja asema amina. Kila mtu aliyeko anatakiwa asikie na kuona katika roho.
Mm.
Anatakiwa atembee katika ulimwengu wa roho. Na anatakiwa aishi na kuutawala ulimwengu wa roho. Hatuwezi kupata ushindi kama hatujaweza kuutawala ulimwengu wa roho. Hauwezi karapakuria busiki. Hauwezi kumiliki na kutawala kama hujautawala ulimwengu wa roho. Lazima kwanza ulimwengu wa roho ushughulike na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ukishakubali tu, huku ulimwengu wa mwili hauna matatizo. Mtu mmoja asema amina.
Amen.
Tatizo lako unashughulika na ulimwengu wa mwili kwanza. No, shughulika na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho tu ukishakupa kibali na ulimwengu wa mwili hauwezi kuzuia. Kwa nini? Ulimwengu wa mwili ni matokeo. Huyu mtu unayemuona amesimama hapa sio yeye, ni kimvuli tu, ila uhalisia wake ni katika ulimwengu wa roho. Watu wanaelewa jioni ya leo hapa. Unayeniona nimesimama hapa, mtu mmoja asema amina. Maana yake unaona kimvuli changu tu, ila uhalisia wangu ni katika ulimwengu wa roho. Nazungumza kwa lugha nzuri, na kwa sababu hiyo sasa, na ndio maana kuna watu wanasema wanakufahamu, hawakufahamu kwa sababu wanaona kimvuli chako tu. Watu wanielewi jioni ya leo hapa, mtu mmoja asema amina. Kuna watu, na ndio maana kitu gani, mtu ameumbwa tofauti sana. Watu wanaweza kufahamu jinsi wanavyokuona katika sura ya kimwili, wakasema si tunamfahamu yule mama anauzaka pale nguzo nane, anauza mchicha pale, lakini waambie wanachoona ni kimvuli tu, uhalisi wako ni katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu kama hawezi kufahamu karapakuria, wanaweza akasema wamekufahamu, wanaweza akasema si tumeshamaliza, lakini wanachoangalia tu ni ulimwengu wa mwili. Katika ulimwengu wa roho ndio kuna uhalisia. Wewe katika ulimwengu wa roho sio mtu wa kawaida, ni mtu wa tofauti. Wewe umeumbwa wa tofauti, haufanani na mtu mwingine. Katika ulimwengu wa roho karapakuria, Mungu ameweka kitu ndani mwako. Katika ulimwengu wa roho unamiliki na kutawala. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu unavyo.
Yes.
Katika ulimwengu wa roho shatapakuria.
Yes. Yes.
Na ndio maana kuona katika ulimwengu wa roho, wewe ni mtumishi mkubwa sana, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu fulani, wewe ni mtu na kuona katika ulimwengu, na kuona katika ulimwengu wa roho.
Yes. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Watu wa Shinyanga wako tayari hapa leo. Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Na ndio maana kitu gani watu waliokoka wanaangalia kwa sura ya kimwili. Sometimes mtu wa Mungu na pia anaweza kuambia wewe ni mtu fulani. Kitu gani? Anatazama katika sura ya kiroho. Maana anakuambia jinsi uhalisia wako ulivyo. Usiangalie mazingira nje. Usiangalie na ulimwengu, usishughulike na ulimwengu wa mwili, shughulika na ulimwengu wa roho. Ukishinda rohoni na mwilini utashinda kwa jina la Yesu. Nasema na mwilini lazima ushinde kwa jina la Yesu aliye hai. Receive, receive, receive.
I receive.
Mtu mmoja asema amina. Ayule di somebody, ayule di somebody. Yesu apewe sifa. Na ndio maana kitu gani sasa? Kwa sababu hiyo, in order to solve any problem, ili utatue tatizo lolote, lazima ufahamu chanzo chake. Na ili ufahamu chanzo, lazima uingie katika ulimwengu wa roho.
Mtu hajanifahamu jioni leo hapa. Maana lazima uingie katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kazi mojawapo ya huduma ya kinabii huwa inashughulika na ulimwengu wa roho. Na kwa sababu hiyo inashughulika na vyanzo vya matatizo ya watu. Kuna mtu siwezi kumwombea tu mpaka nizame kwanza katika roho. Nikizama roho, nikija huku mwili nakuja na majibu yako. Unaruhusu nizame katika roho. Unaruhusu nizame katika roho. Nizame, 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 nizame. Nizame, nizame, nizame. Nikizama katika roho, nikija mwili nakuja na mpango wa Mungu juu ya maisha yako.
Deeper, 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 deeper.
Nikizama katika roho, naenda mpaka kule nasikia Mungu anasema nini juu yako.
Yes. Oh yes.
Alafu nakwambia Mungu anasema nini juu yako. Nimezama katika roho. Na jioni ya leo tazama katika roho.
Yes.
Naona watu wako tayari. Mtu mmoja asema amina. Tujaribishe kidogo tuzame katika roho.
Yes, yes. Tuko tayari. Anza hapa mtu wa Mungu.
Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Unaniona niko hivi hivi, lakini unayeniona hapa unaona tu ni kimvuli. Uhalisi wangu ni katika roho. Na kwa sababu hiyo ukisema namfahamu yule nabii aliyekuja, namfahamu asilimia zote, unifahamu wewe. Na watu wako tayari hapa leo, mtu mmoja asema amina.
Tuko tayari, tuko tayari.
Na hicho ndicho kinasumbua watu. Kuna watu walishawahi kuishi na wewe, wanasema si tulishakaa naye tunamfahamu. Sikiliza, hawakufahamu, walikuwa wanaona kimvuli chako tu. Naona watu hawako tayari. Naona watu hawako tayari hapa leo. Mtu mmoja asema amina. Walikuwa wanaona kimvuli chako tu. Subiria baada ya miezi mitatu wanakuwa ni mtu wa tofauti.
Yes.
Wanakuwa unaitwa na jina, wanasema imekuwaje yule si tulikuwa tunamfahamu. Sikiliza, si mlikuwa mnafahamu kimvuli chake tu. Naona watu hawako tayari hapa jioni ya leo hapa.
Tuko tayari.
Naona watu hawako tayari hapa jioni.
Tuko tayari.
Je, nikuombee sasa uwezo wa kuzama katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Nani nipite nibandike mkono hapa?
Tuko tayari.
Uanze kuzama katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Kwa mfano, mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Haleluya. Umekaa pale nyumbani kwako, hata kama ni usiku wa manane.
Yes. Yes.
Unashangaa watu wengi wanajua tu ulimwengu wa roho wanatembea kwenye ndoto. Sikiliza, unatakiwa umove zaidi ya ndoto.
Mm.
Umekaa pale unaanza kuona wasiwasi. Unakaa pale kama ni wachawi unaanza kuona. Unaambia pale kuna wachawi wanapita saizi, au kuna vitu fulani saizi vinaendelea. Yaani sio mpaka ulale wote ndoto, no. Kuna mambo mengi sasa utakuwa unalala, hata mambo mengine atakuwa ashughulikiwe mchana, utakuwa kila wakati unaenda ukalale. Ifika wakati tutoke kwenye level ya kutegemea tu ndoto. Tuanze kumove waziwazi katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Naona watu hawako tayari hapa. Naona watu hawako tayari hapa jioni ya leo. Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Uko pale unashangaa pale unahudumia watu. Kara pakuri ya busiki.
Oh yes.
Unashangaa mtu anakuelezea tatizo lake, lakini wewe haushughuliki na jinsi anavyokueleza.
Oh yes. Oh yes.
Unazama katika ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Unamwambia mama kuna 1 2 3, na unatakiwa 1 2 3 kifanyike, alafu baada ya tatizo lako itaisha.
Yes.
Hiyo ni siri ya ulimwengu wa roho. Usipotembea katika ulimwengu wa roho utaishi kwa kubahatisha. Watu hawako tayari hapa leo.
Tuko tayari.
Narudia tena hii sentence. Usipojua siri ya kutembea katika ulimwengu wa roho utaishi kwa kubahatisha. Na kwa sababu hiyo utashindwa kila wakati. Mtu mmoja asema amina. Usipojua siri ya kutembea katika ulimwengu wa roho utaishi kwa kubahatisha. Utakuwa unabahatisha tu. Lazima tuvuke hiyo hatua.
Amina.
Tuanze kumove katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Oh, naona unaanza kumove katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Na katika ulimwengu wa roho ndiko kuliko baraka sasa. Mtu mmoja asema amina. Na ndio maana ufalme wa giza wanatuzidi, kwani wanajua siri ya ulimwengu wa roho. Wanasafiri katika ulimwengu wa roho, wanafanya vitu katika ulimwengu wa roho. Lakini sisi tunashughulika na ulimwengu wa mwili. Utaishi maisha ya kushindwa siku zote. Lazima tufahamu siri ya ulimwengu wa roho. Hebu sema madhabahu.
Madhabahu.
Hebu sema madhabahu.
Madhabahu.
Kwa hiyo hebu twende sasa kwenye Biblia yetu, twende tusome kitabu kile cha Isaya. Pale ulipo nyumbani kwako, fungua Biblia yako, kitabu kile cha Isaya sura ya 19. Isaya 19. Isaya 19 na ule mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Isaya sura ya 19 na ule mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Twende sasa tusome pale, twende tusome pale. Anasemaje pale?
Isaya 19 Mstari wa 19 neno la Mungu linasema, katika siku hiyo itakuwa madhabahu katika nchi ya Misri, itakuweko madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana, nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri.
Ndio. Ndio. Aha. Anasema itakuwako madhabahu. Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu waoneao,
Ndio. Aha. Ndio waoneao. Aha.
naye atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa.
Ndio, kitabu cha Isaya. Aha. Naye atawaokoa.
Na Bwana atajulikana, na Misri wa Misri watamjua Bwana katika siku hiyo.
Aha. Ndio. Ndio.
Naam, watamtumikia kwa dhabihu na matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Okay, utamalizia pale mstari wa 22, kitabu kile cha Isaya pale mstari wa 19, kuanzia mstari wa 19 mpaka 22. Biblia inasema itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri. Hebu sema itakuwako madhabahu katika mji wa Shinyanga. Yesu apewe sifa. Soma kitabu cha Isaya 19 kuanzia ule mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Biblia inasema katika siku itakuwako madhabahu. Lakini anasema baada ya kuweka ile madhabahu, anasema itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana majeshi. Na anasema watu wale walioonewa Bwana atawapelekea mwokozi na kuwatetea. Yesu apewe sifa. Lakini anasema itajulikana Misri yote kwamba yuko Mungu wa Mungu. Yesu apewe sifa. Na anasema ikiwa sasa naye Bwana atapiga Misri na akipiga na kuponya, nao wakirudi kwa Bwana atakubali maombi yao na kuwaponya. Mtu mmoja asema amina. Maana hawa ni watu walikuwa wanakimbilia kwenye madhabahu. Mungu aliwawekea madhabahu ili wakipata shida wakimbia kwenye madhabahu wakatafuta msaada wa Bwana. Yesu apewe sifa. Soma kitabu cha Isaya pale 19. Mtu mmoja asema amina. Nisikize vizuri. Kwa hiyo madhabahu sasa, kazi moja wapo ya madhabahu nimesema ni kumuunganisha mtu na ulimwengu wa roho. Maana yake unapoenda katika ulimwengu wa roho, una uwezo wa kuwasiliana na Mungu pale, una uwezo wa kuona vitu katika ulimwengu wa roho, una uwezo wa kupata vitu vya roho. Maana Mungu ni roho, lazima tuingie katika roho. Yesu apewe sifa. Na kitu moja wapo Mungu anachoweka, anaweka madhabahu. Hebu sema madhabahu. Hebu sema madhabahu. Na ndio maana ukiendelea kusoma kwenye Biblia kule kwenye Agano la Kale, watu wote ambao Mungu aliwatokea walimjengea Mungu madhabahu. Mtu mmoja asema amina. Watu kama akina Nuhu walimjengea Mungu madhabahu. Watu akina Ibrahim walimjengea Mungu madhabahu. Kwa nini? Ili wawe wakipata shida wanaenda kwenye madhabahu, wanaenda kukutana na Mungu. Yesu apewe sifa. Si kama watu wanaelewa jioni ya leo hapa leo. Kwa hiyo kuna siri kubwa kwenye madhabahu. Na ndio maana hakuna mchawi yeyote anayeweza kufanya uchawi bila kuwa na madhabahu. Lazima na madhabahu yake. Ili mtu aweze kumtumikia Bwana, lazima anakuwa na madhabahu yake. Mtu mmoja asema amina. Kwa hiyo kuna siri kubwa kwenye madhabahu. Na watu wengi wanafikiri tu madhabahu ilikuwa ni kwenye Agano la Kale. No, pa kwenye Agano Jipya bado madhabahu ina kazi na madhabahu ina nguvu sana kwenye maisha ya mtu. Yesu apewe sifa. Sasa ningekuwa na muda ningefundisha muundo wa madhabahu, kwa madhabahu imeundwa na vitu gani, lakini leo sitafundisha huko. Yesu apewe sifa. Kati ya vitu ambavyo vinaunda madhabahu ni kitu kinachoitwa nguvu ya madhabahu. Hebu sema nguvu ya madhabahu. Mtu mmoja asema amina. Kinachotofautisha madhabahu nyingine na madhabahu nyingine ni kitu kinachoitwa nguvu ya madhabahu. Maana yake madhabahu zote zinaweza zikawa za Yesu Kristo, lakini kinachotofautisha ni nguvu ya madhabahu. Mtu mmoja asema amina. Na ndio maana mtu akienda kwenye madhabahu ile, kuna watu jinsi wanavyoamini. Kuna watu wanaamini yote yanawezekana kwake aminie. Inawezekana kwa kupiga kwake sisi tumeponywa. Maana yake kila mtu pale ana uwezo wa kupokea uponyaji. Wanaamini habari za kuponywa. Wanaamini pale Mungu hapana anaponya na Mungu hapana anajifunua kwa kiwango fulani. Lakini ukienda mahali pengine hawaamini haya mambo, lakini wanahitaji jina la Yesu. Kwa nini? Nguvu ya madhabahu. Mtu mmoja asema amina. Na ndio maana kitu gani sasa? Wafalme wa giza wakitaka kumloga mtu au wakitaka kutamka maneno ya laana kwa mtu, wanatengeneza madhabahu au wanaenda kwenye madhabahu na wanatafuta madhabahu ambayo ina nguvu. Okay, anazungumza kwa lugha nzuri. Mtu mmoja asema amina. Kuna matatizo ambayo watu walionayo au kuna vifungo ambavyo watu walivyonavyo. Kinachotofautisha ni aina ya madhabahu au ni nguvu ya madhabahu iliyotumika kumfunga huyo mtu. Na ndio maana kuna watu anaweza tu akiombewa dakika 5 anafunguka, lakini kuna watu unaweza kumwombea hata mwezi aweze kufunguka. Kitu gani?
Nguvu ya madhabahu iliyotumika kumfunga huyo mtu. Mtu mmoja asema amina. Si kama watu wanaelewa jioni ya leo hapa leo. Si kama watu wanaelewa jioni ya leo hapa leo. Kwa hiyo kitu gani kinachotofautisha nguvu ya madhabahu? Hebu sema nguvu ya madhabahu. Are you ready somebody? Are you ready somebody? Kuna watu wako tayari hapa leo. Kwa hiyo kitu gani kinachotofautisha? Kinachotofautisha ni nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Leo kuna kitu Mungu atafanya kwenye maisha yako. Twende sasa, mtu mmoja asema amina. Madhabahu inaweza ikafunga maisha ya mtu katika ulimwengu wa roho. Sio, unaeleweka jioni ya leo hapa? Madhabahu inaweza ikafunga maisha ya mtu katika ulimwengu wa roho. Twende kitabu cha Ufunuo, twende haraka. Kitabu kile cha Ufunuo. Ufunuo pale, Ufunuo sura ya 6. Ufunuo sura ya 6 na ule mstari wa 9. Anasemaje pale? Tusomee pale.
Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, na nilipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
Ndio. Aha. Nikaona chini ya madhabahu. Aha. Okay. Aha. Okay. Bwana asifiwe sana. Anasema alipoifungua ile madhabahu akaona roho zao. Ukisoma kwenye Biblia za Kiingereza ametumia neno soul, ametumia neno nafsi zao. Mtu mmoja asema amina. Maana yake aliona nafsi zao chini ya madhabahu. Kuna watu wengi wameokoka wako ndani ya Kristo, lakini nafsi zao ziko chini ya madhabahu za ufalme wa giza. Na kwa sababu hiyo hawezi kupiga hatua, hawezi kufanikiwa. Lazima kwanza nafsi zao zitolewe kule kwa jina la Yesu aliye hai. Na leo tutaenda kuitoa nafsi ya mtu mmoja hapa. Tutaenda kuitoa nafsi ya mtu mmoja hapa leo. Anasema akaona nafsi zao chini ya hiyo madhabahu. Na ndio maana shangaa sasa kitu gani kinachotokea. Alipoona nafsi, nafsi ndiyo iliyobeba mafanikio ya mtu. Mtu mmoja asema amina. Biblia inasema nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa. Anasema mpenzi katika gari ufanikiwe na kuwa na afya njema kama roho yako. Au kwenye Biblia ya Kiingereza amesema kama nafsi yako ifanikiwavyo. Maana yake mafanikio ya mtu anaanzia kwenye nafsi yake. Kama nafsi ya mtu akienda kuifunga mahali fulani, huwezi ukafanikiwa, huwezi ukafanya chochote. Utafanya kila kitu, huwezi ukafanikiwa. Kwa nini? Lazima ushughulikie nafsi yako kwanza. Leo utaenda kuishughulikia nafsi ya mtu mmoja hapa. Utaenda kuishughulikia nafsi ya mtu mmoja hapa leo. Are you ready somebody? Are you ready somebody? Kuna watu wako tayari hapa leo. Tuendelee, mko tayari hapa leo? Mtu mmoja asema amina. Na hizo madhabahu sasa kama zimeshika nafsi ya mtu, zina tabia kuwa zinanena katika ulimwengu wa roho. Madhabahu huwa ina tabia kunena au kuzungumza maneno fulani. Okay, tuendelee kule mbele. Mtu mmoja asema amina. Yesu apewe sifa. Twende kitabu cha Ufunuo. Ufunuo pale pale. Ufunuo sura ya 16 na ule mstari wa 7 pale. Anasemaje?
Ufunuo sura 6 na ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema, yule malaika
Ndio. Ufunuo 16:7.
16 na ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema, nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi ni wa kweli za
Aha. Ndio. Nikasikia hiyo madhabahu ikisema. Ndio. Aha. Okay.
naam Bwana Mungu Mwenyezi.
Inatosha pale. Bwana asifiwe sana. Hebu sema nikasikia hiyo madhabahu ikisema. Hivi madhabahu inaweza ikasema? Yesu apewe sifa. Maana kama alisikia madhabahu inasema, madhabahu huwa zinanena katika ulimwengu wa roho. Madhabahu zinanena, zinasema katika ulimwengu wa roho. Mtu mmoja asema amina. Na ndio maana kitu gani kinachofanyika ufalme wa giza? Wanapoenda kwenye madhabahu zao wanatamka maneno. Wakishatamka hayo maneno, hiyo madhabahu inaendelea kusema. Na kuna mtu yuko hapa, kuna madhabahu huwa inaendelea kusema kwamba wewe usifanikiwe. Leo utaenda kuivunja hiyo madhabahu. Leo utaenda kuivunja hiyo madhabahu. Tutaenda kuivunja kwa jina la Yesu. Anasema nikaisikia hiyo madhabahu ikisema. Kumbe madhabahu zina tabia ya kusema pia. Mtu mmoja asema amina. Na ndio maana madhabahu ikimtamkia mtu maneno mazuri, lazima tu atafanikiwa. Ile kisha atamka maneno mabaya. Kwa hiyo kitu wanachofanya ufalme wa giza, wanaenda kwenye madhabahu zao, alafu zile madhabahu wanatoa kafara zao, wanatoa sadaka zao, alafu zile madhabahu zinaanza kutamka maneno mabaya juu ya maisha ya mtu. Zinaanza kutamka mabaya, zinaanza kusema hatafanikiwa kwenye utumishi wake, hatafanikiwa kwenye maisha yake, hatafanya kitu. Hizo madhabahu zinasema. Na kitu gani kinachotokea? Mtu anaanzisha vitu, hakuna kitu kinachoendelea. Anafanya kitu, hakuna kitu kinachoonekana. Kumbe kuna madhabahu mahali fulani inasema Leo utaenda kuivunja hiyo madhabahu. Leo utaenda kuivunja hiyo madhabahu. Are you ready somebody? Are you ready somebody? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Naona mtu mmoja amekaa pale nyumbani, anafunguliwa saa hii kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu apewe sifa. Hebu sema nikaisikia madhabahu ikisema. Je, madhabahu yaweza kusema? Mtu mmoja asema amina. Uko tayari tuendelee? Uko tayari tuendelee? Nataka tuende haraka haraka. Yesu apewe sifa kwa sababu ya muda wetu. Sasa leo utajifunza aina za madhabahu zinazoweza kufunga maisha ya mtu. Hilo ndio lengo la somo ambalo tunataka tujifunze jioni leo. Nilikuwa nakupa tu introduction. Lakini aina za madhabahu, andika aina mojawapo ya madhabahu inayoweza kufunga maisha ya mtu. Aina mojawapo ya madhabahu, andika madhabahu ya ukoo au ya familia. Andika madhabahu ya ukoo au madhabahu ya familia. Aina za madhabahu zinazoweza kufunga maisha ya mtu. Aina mojawapo, namba moja, aina ya madhabahu pale ulipo nyumbani unafunguliwa kwa jina la Yesu. Wale wanaotazama kwa njia ya television, kwa njia ya YouTube, andika aina ya kwanza ya madhabahu, madhabahu ya ukoo au madhabahu ya familia. Yesu apewe sifa. Hii ni madhabahu. Mtu mmoja asema amina. Inaitwa madhabahu ya ukoo au madhabahu ya familia. Na hii ni madhabahu ambayo inakuweko ndani ya familia fulani. Uko tayari tuendelee? Twende kitabu cha Waamuzi, kitabu kile cha Waamuzi pale. Kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ile ya 6. Waamuzi sura ya 6 pale. Kwa sababu ya muda wetu nataka tusome maneno machache. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6 utaenda kusoma kuanzia mstari wa 11 na kuendelea pale, lakini nataka tusome mistari michache tu. Nataka tusome mstari wa 25. Nataka tusome mstari wa 25.
Neno la Mungu linasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangusha madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikata Ashera iliyo karibu nayo.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha. Alionayo baba yako. Aha. Okay, inatosha pale. Anasema ukaiangusha madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Mtu mmoja asema amina. Maana yake Mungu alikuwa anazungumza na Gideon. Kiendelea kusoma pale Waamuzi, ukianza ule mstari wa 11, alipomtokea malaika wa Bwana akamwambia ewe ni shujaa. Gideon akakataa, mimi sio shujaa. Na akamwambia maneno mengi sana. Wakati mdao Gideon alikuwa anapepeta ngano, lakini kitu gani kilichokuwa kinatokea? Na Mungu alipotaka Gideon amtumie, ilibidi amtoe kwanza kwenye kifungo cha madhabahu ya ukoo au madhabahu ya familia. Mtu mmoja asema amina. Kitu gani ukifuatilia hapa? Alimwambia nenda katwae ng'ombe ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Manake ni madhabahu ambayo ilikuwa inakaa kwenye familia yao. Na ukifuatilia kutokana na hiyo madhabahu iliachilia madhara mengi kwenye familia yao. Ukisoma pale Biblia inasema Gideon aliishi maisha ambayo sio mpango wa Mungu. Aliishi maisha ya kupepeta ngano. Lakini kitu gani? Ile madhabahu ilikuwa imefunga maisha yao. Ilikuwa imefunga hatima yake. Madhabahu ya ukoo inaweza ikafunga hatima ya mtu. Mtu mmoja asema amina. Maana mtu anatakiwa kuwa mtu fulani, lakini anaishi maisha fulani. Kitu gani? Ile madhabahu. Na watu hawako tayari hapa leo. Na watu hawako tayari hapa leo. Na ndio maana watu wengi walio wana ndoto kubwa. Wana ndoto kubwa, mimi nitakuwa mtu fulani. Mimi ni mtu fulani. Inawezekana Mungu alishasema nao. Lakini uwezo ukafika pale paka ushughulike na madhabahu ya ukoo, paka ushughulike na madhabahu ya familia, uiangushe kwanza hiyo madhabahu. Na hii madhabahu sometimes ukaendelea kusema pale, Gideon alisema sisi ni masikini wote katika Manase. Manake kazi mojawapo ya madhabahu ya ukoo au madhabahu ya familia inaofanya watu wawe na matatizo yanayofanana. Na ndio maana utakuta familia zingine watu wote wana matatizo yanayofanana. Unakuta wana shida za ndoa wote, wanaolewa na kuachika familia nzima. Kitu gani? Kuna madhabahu iko kwenye familia. Alisema sisi ni masikini katika Manase. Maana kitu gani? Mtu mmoja asema amina. Ayule disama na yule disama. Wangapi wako tayari hapa jioni leo? Maana kwenye hiyo madhabahu ilikamata koo mzima, ilikamata familia nzima. Na ndio maana cheki, kuna familia ziko leo hii hakuna mtu wa kusoma, wanasoma tu, akawa kama wakisoma hawapati kazi. Kitu gani? Kuna madhabahu iko kwenye familia inatakiwa ivunjwe kwanza. Si uko tayari tuanze kuvunja sasa? Anasema tukavunje sasa hapa. Na anasema tuanze na yeye hapa. Mtu mmoja asema amina. Hebu leje nako, wewe ulitakiwa kwenda wapi? Mtu Mmoja asema amina. Kuna watu hapo walitakiwa wawe watu fulani. Gideon alitakiwa awe ni mwamuzi, awe ni mtu fulani mkubwa, lakini anaendelea tu kupepeta ngano. Wewe ukitakiwa kuwa mama ntilia, ulitakiwa uwe ni mfanyabiashara wa kimataifa. Lakini kuna madhabahu inatamka laana, inasema huyu asiwe hivyo, huyu asiendelee. Kuna madhabahu kwenye ukoo, kuna madhabahu kwenye familia, lazima ivunjwe kwanza. Sipo naeleweka jioni leo hapa leo. Na sometimes unaweza kugundua kabisa Mungu ameweka kitu ndani yako kikubwa, lakini akitokeze. Kwa nini? Kuna madhabahu iko imekushikilia. Lazima tuiangushe kwanza hapa. Na nasema tuanze kuangusha sasa. Nataka nipate mtu mmoja tu. Si tuanzie wapi? Tuanzie wapi sasa?
Niko tayari.
Kusema madhabahu.
Madhabahu.
Na watu wengi sasa, nenda kafuatilie. Ukifuatilia familia nyingi utakuta zina matatizo yanayofanana. Unakuta baba alishaoa wake watatu, sema amina. Na watoto huku wanaolewa na kuachika, wanaachika tu. Kumbe kuna madhabahu kwenye familia inanena, au watu wasikae kwenye ndoa. Kuna madhabahu inanena kwenye ukoo. Na ndio maana kuna familia zina matatizo, hata hakuna mtu wa kuwasaidia, maana wote wana matatizo. Mtu mmoja asema amina. Hata wanaojaribu kuinuka kidogo wanainuka na kuanguka. Kitu gani? Kuna madhabahu iko inawarudisha nyuma. Unapiga hatua kidogo, unapiga hatua kidogo, lakini unashangaa kuna nguvu inakuvuta. Kuna madhabahu inanena, inasema huyu asiendelee. Leo tunaenda kuiangusha hiyo madhabahu.
Yes.
Na kuna mtu isingekuwa madhabahu wewe ungekuwa mbali sana. Ungekuwa mbali sana. Hiyo madhabahu ni kama tanzi, ni kama kamba fulani. Maana kama imeshika nafsi, inanena katika ulimwengu wa roho. Maana yake ukipiga hatua tu kidogo unashangaa kuna nguvu fulani inakuvuta na kurudisha nyuma. Na ndio maana kuna watu leo wamekuwa na maisha ya kupanda na kushuka. Wanafanikiwa kidogo, haya mafanikio yanaisha yote. Wana kidogo wanastawi kiroho, anakuwa na nguvu ya Mungu. Baada ya muda ile nguvu inaisha. Kuna madhabahu inanena katika ulimwengu wa roho. Lazima hiyo madhabahu ivunjwe kwanza. Si tuanze kuvunja madhabahu sasa.
Amen.
Tunaanza na nani hapa leo? Tunaanza na nani hapa leo?
Tuko tayari, tuko tayari.
Usije nakumwambia babu yako, hebu muulize babu yako alikuwa mmeokoka. Anasemaje? Mwingine anasema mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kristo, kwetu hakuna madhabahu. Sikiliza. Mtu mmoja anasema amina.
Amen.
Anasema babu yangu alikuwa padri. Sikiliza, padri ya kuvunja madhabahu. Naona watu hawako tayari hapa leo. Mtu mmoja anasema amina.
Amina.
Naona watu hawako tayari hapa leo.
Tuko tayari.
Padri hajavunja madhabahu. Mtu mmoja anasema amina.
Amina.
Kuna madhabahu iko kule kwenye ukoo, kuna madhabahu iko. Kuna madhabahu iko kwenye ukoo. Hiyo madhabahu inanena. Na ndio maana kitu gani sasa? Kama watu hawajatoka kifungo cha madhabahu, hata kumwabudu Mungu katika una kweli hawezi kumwabudu. Mtu mmoja anasema amina.
Amina.
Na ndio maana nenda kafuatilie, watu wengi wakiokoka maisha yao yanakuwa magumu kuliko hata ambao hawajaokoka. Kwa nini? Ukiokoka hiyo madhabahu inaanza kunena, ametuacha, msimfanikishe, asifanikiwe. Inanena hiyo madhabahu. Nenda kacheki tu baada ya kuokoka maisha yakawa magumu. Kuna madhabahu inanena, lazima tukaiangusha leo.
Yes.
Si tutaanzia wapi leo huko?
Hapa. Hapa hapa.
Tutaanzia wapi?
Hapa hapa.
Tumoja tuanzie wapi?
Hapa.
Leo nitafanya deliverance hapa.
Amina.
Nitafanya deliverance, kila mtu nitamwombea hapa kuvunja madhabahu hapa.
Amina.
Hata kama ni madhabahu ya miaka 800 lazima nitaiangusha leo. Na baada ya kuangusha madhabahu unaenda kuwa mtu fulani, unaenda kuwa mtu fulani.
Amen.
Gideon baada ya kuiangusha ile madhabahu hakuwa tena mtu wa kupepeta ngano, akawa ni mwamuzi, akawa ni nabii wa Mungu, au akawa ni shujaa wa Bwana baada ya kuangusha madhabahu.
Yes.
Kuna ndoto fulani nayo, lakini unashangaa kama umebanwa kwa namna fulani. Kuna vitu fulani, mipango mizuri, lakini hakuna inayofanikiwa. Kuna madhabahu inanena. Naona watu kama sijui kama wanaelewa jioni. Hebu nenda kafuatilie mpango ulionao, ni mengi mno. Ni mengi. Toka ulishawahi kuyapanga toka 2015 mipango hayo mengi. Mtu mmoja asema amina. Lakini hata hakuna kinachofanikiwa. Kuna madhabahu inanena. Lazima tukaiangusha hiyo madhabahu.
Amen.
Lazima tukaiangusha hiyo madhabahu.
Amen.
Hebu look at you, say power of Jesus.
Power of Jesus.
Nafikiri nitaanzia huko leo. Nitaanzia wapi kuangusha madhabahu? Mtu mmoja asema amina. Yesu apewe sifa.
Haya ni mambo ya ajabu sana, kupa siri za ajabu. Mtu mmoja asema amina. Uwezi ukapenya kwenye utumishi bila kuangusha madhabahu. Lazima kwanza uangushe madhabahu. Shika watu wanaelewa jioni ya leo hapa.
Amina.
Mtu mmoja asema amina. Ni kweli unaweza ukamtumikia Mungu, ila kuna viwango. Ukamtumikia tu kwa kiwango fulani. Hata Gideon alikuwa anafanya kazi ila kupepeta ngano. Wakati anatakiwa awe mtu fulani. Utakiwa uwe ni mtumishi wa kimataifa. Umtumishi fulani wa kimataifa, lakini tu unakuwa ni mtu wa aina fulani. Kuna madhabahu iko, lazima iangushwe. Ni kweli unafanya biashara, lakini unafanya kwa biashara tu. Unakomea tu nguzo wakati utakiwa usafiri mpaka China. Baada ya kuangusha hiyo madhabahu kuna kitu kitatokea.
Yes.
Hebu sema madhabahu ya ukoo.
Madhabahu ya ukoo.
Leo naivunja. Hivi leo tuangushe madhabahu hapa.
Amina.
Nipate mtu mmoja na anasema kwa kweli mimi nahisi kuna madhabahu tuiangushe huko. Na anasema nahisi.
Mimi hapa. Mimi hapa.
Okay, shusha mkono. Yesu apewe sifa.
Amina.
Nataka tuanze tu. Nikupe mifano michache. Sema amina. Ni kweli umeokoka vizuri? Nenda kafuatilie. Baada ya kuokoka angalia vita iliyoinuka kwenye maisha yako. Hicho cha kwanza ndio ujue kilichokuwa kinakupiga vita sio watu, ni madhabahu ilikuwa inanena. Hicho cha kwanza. Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Ni kweli umezaliwa kwenye familia ya watu waliokoka, lakini angalia maisha sasa wanaoishi. Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Angalia ukoo mzima, karibia wote mnakuwa na maisha yanayofanana tu. Angalia sasa watu kwenye wanaolewa na kuachika. Angalia tu, unachumbiwa unaachwa. Unasema mwishowe kwamba naona tu huyu. Sikiliza, kuna madhabahu inanena usiolewe. Baada ya kuivunja unaenda kuolewa wewe.
Yes.
Mtu mmoja asema amina. Na ndio maana kitu gani kinachotoka binti akishachumbiwa tu, hiyo madhabahu inanena huyu asiolewe, inanena. Kumbuka tulikosoma madhabahu nikaisikia ikisema, ikinena. Inanena huyu asiolewe. Unashangaa kaka, watu wanakupigia sema kwa kweli dada, naona nimeahirisha. Naona tu nimeahirisha. Nasema imekuwaje tena? Mtu mmoja asema mbona tulikuwa tunapendana hivi, ameahirisha tena.
Amina.
Kumbe kuna madhabahu imenena. Na inawezekana mume wako ni mpole mno, lakini kuna madhabahu tu inanena huyu hataki kukaa kwenye ndoa. Unashangaa baba watu kila siku anakuwa ni mkali. Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Nenda kamfuatilia akitoka nje, mbona huwa ni mpole sana, tunakutana naye mjini kule. Naona watu hawako tayari. Ila akifika tu nyumbani ndio anabadilika. Unajua kuna madhabahu inanena. Ngoja tukaiangushe hiyo madhabahu jioni.
Amina.
Na anasema tukaiangushe hiyo madhabahu. Hivi nauliza mara mwisho, nani anahisi kuna madhabahu tukavunja kwenye ukoo wao?
Mimi hapa. Mimi hapa mtu wa Mungu.
Unahisi tu, hata kama una uhakika unahisi.
Amen. Mimi na uhakika.
Na kwa sababu hiyo sasa sema amina. Watu wengi bado, ndio maana kama mtu aliyefungwa ningezungumza dalili utajuaje? Kuna dalili nyingi. Sema amina. Unashangaa mtu anakuwa anaota ndoto mara kwa mara. Wengine wanaota ndoto wako nyumbani kwao kule Bukoba. Kila mara anaota ndoto iko mahali fulani. Ameshikiliwa pale, lazima utoke pale. Mtu mmoja asema amina. Anakuwa anaota ndoto yuko eneo fulani. Anaota ndoto fulani. Kuna madhabahu iko imemshika pale. Lazima tuangushe madhabahu kwanza. Je, tuanze sasa. Tuanze sasa. Kwa mfano, nani wanaota ndoto yuko nyumbani kwao mara kwa mara? Nyosha mkono nikufungue. Umeshaona hawa watu, umeshaona. Umeshaona hawa watu, umeshaona. Mtu mmoja asema amina. Kwa hiyo kitu gani kinachotokea? Ni kweli ameokoka anamtumikia Mungu, lakini ameunganishwa kwenye madhabahu ya nyumbani, na katika ulimwengu anamhesabu yuko kule nyumbani kwao kule Musoma. Alafu anataka afanikiwe mjini hapa. Uwezo ukafanikiwa. Lazima kwanza kutoe kule kijijini, maana nafsi yako iko huko. Tukiitoa kule ndio utafanikiwa hapa mjini.
Yes.
Maana nafsi ndio imebeba mafanikio. Watu wako tayari hapa leo. Uko tayari hapa leo. Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Yule December na yule December. Na haya mambo unaweza ukaenda chuo cha Biblia usiyapate. Ni kweli, si ndio? Huwa wanafundisha kuvunja madhabahu kule. Hapana. Okay. Mtu mmoja asema amina. Wanasema ukiokoka yote yamekwisha. Liamini jina la Bwana. Kuna madhabahu unatakiwa uangushe wewe. Naona watu wako tayari hapa. Mtu mmoja asema amina. Ayule December na yule December. Naona watu wako tayari hapa jioni. Mtu mmoja asema amina. Huu ni ufunuo, sio elimu. Watu wako tayari hapa.
Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Hawa watu hawako tayari hapa.
Tuko tayari.
Kwa unaweza ukawa sema amina. Kula wafundishi kuangusha madhabahu. Nenda kaangalie sasa watu waliokaa wameokaa vizuri wananena kwa lugha.
Vizuri.
Lakini madhabahu zinanena, akimaliza kunena kwa lugha anene sana ili asifanikiwe. Mtu mmoja anasema amina. Kwa faida yao ni kunena kwa lugha tu.
Ivunjike.
Lakini huku nje hakuna kitu kinachonena, kuna madhabahu inanena. Jana watu iangushe hiyo madhabahu. Mtu mmoja anasema amina. Hivi unafikiri wakaka wote waliokuchumbia wote walikuwa ni wabaya wote? Inawezekana wengine walikuwa ni wazuri, ila kuna madhabahu inanena. Naona leo tukaiangusha hiyo madhabahu.
Yes.
Naona leo tukaiangusha hiyo madhabahu leo. Are you ready somebody? Are you ready somebody? Receive, receive. Yesu apewe sifa. Hebu sema madhabahu ya ukoo.
Madhabahu ya ukoo.
Hivi ngoja tuangalie. Kwani Mungu alimwambia Gideon angushe madhabahu? Sema kwa sababu ya muda wangu. Sema amina. Lakini ukifuatilia hapa kulikuwa na siri ya ajabu sana. Alisema sisi ni masikini wote katika Manase. Yaani masikini ukoo wa Gideon wote walikuwa ni masikini. Yaani masikini ukoo mzima. Na ndio maana check tatizo ulionao sio la kwako tu. Nenda kaangalia kwenye familia utamkuta dada mkubwa nalo. Mtu mmoja asema amina. Wewe ndio afadhali. Yesu apewe sifa. Mtu mmoja asema amina. Nenda kaangalia sasa. Utamkuta hata kaka yule anaye. Anaenda kafuatilia, unakuta familia watu walishasoma vizuri, wana elimu nzuri, ila kazi hamna. Au wanaishi ila wana kifungo fulani tu, pombe. Yaani ukoo mzima ni watu walevi. Mtu mmoja asema amina. Paka kuna wachungaji wanamtumikia Mungu ila ni walevi, wanakunywa na pombe. Na wengine wanamtumikia Mungu ila ni wazinzi. Mtu mmoja asema amina. Anatoka madhabahuni anaombea watu, ila akitoka kula anashushia kidogo. Analeta konyagi pale na zile shingo ndefu anashushia. Kuna madhabahu iko imewafunga, sio kwamba wanapenda, no, sometimes hawapendi, ila kuna nguvu fulani wako chini ya nguvu fulani. Lazima tuangushe madhabahu leo. Na nahisi tuangushe madhabahu sasa. Okay, kwa sababu ya muda wangu nataka nikupe tu baadhi aina chache za madhabahu. Hiyo ya kwanza, andika ya pili, andika ya pili. Andika ya pili, andika madhabahu za uchawi na uganga. Zinaweza pia kufunga maisha ya mtu. Aina nyingine ya madhabahu ya pili, andika madhabahu za uchawi na uganga. Kwa sababu ya muda wangu nitakupa maandiko utaenda kuyasoma. Kitabu cha Hesabu, Hesabu 23 pale. Hesabu 23 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Hesabu 23 utaona habari ya mtu mmoja anaitwa Balaam na Balaki. Biblia inasema Balaam alimkodi Balaki, alimkodi Balaam aje walaani wana wa Israeli. Alipofika pale akasema mtengenezee madhabahu. Najua madhabahu saba, najua kila madhabahu tuchinje ng'ombe dume mmoja. Yesu apewe sifa. Soma kitabu cha Hesabu pale, Hesabu 23. Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu ya muda wetu nataka tuangalie tu mstari mchache. Mtu mmoja asema amina. Soma mstari wa kwanza anasema Balaam akamwambia Balaki, nijengee madhabahu saba, ukaniandalie hapo ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Balaam akafanya kama Balaki alivyonena. Yesu apewe sifa. Lakini kusudi pale aliyokuwa anatafuta, alikuwa anasema ili nipate kutamka laana juu ya wana wa Israeli. Alitengenezwa madhabahu. Hebu sema madhabahu. Hebu sema madhabahu. Yesu apewe sifa. Hao watu walikodiwa huyu mtu aje atamke laana juu ya wana wa Israeli. Maana yake kwa lugha nyingine aje awaloge. Na alipofika pale akasema nijengee madhabahu saba. Najua kila madhabahu tuchinje ng'ombe dume, ng'ombe mmoja, alafu na kondoo pia saba juu ya kila madhabahu. Unajua maana yake nini? Maana yake hivi, yule ng'ombe dume mmoja, Yesu apewe sifa, na kale ka kondoo juu ya kila madhabahu, maana yake ile dume inahakikisha inaua kila kitu kuanzia juu mpaka chini. Yaani wanaangamiza maisha yao kuanzia juu mpaka chini, kuanzia aliye mkubwa mpaka aliye mdogo. Mtu mmoja asema amina. Ndio akasema ng'ombe dume mmoja na kondoo dume mmoja. Yesu apewe sifa. Ili nitamke laana juu yao. Kwa nini alipotaka kufanya uchawi ibidi atengeneze madhabahu? Wachawi pia wakitaka kuloga maisha ya mtu wanatengeneza madhabahu, na wana uwezo wa kumfunga mtu kwenye madhabahu zao. Leo utakutoa kwa jina la Yesu la. Leo utatoka kwa jina la Yesu la. Are you ready somebody? Are you ready somebody? Soma kitabu cha Ezekiel, Ezekiel 21:21. Ezekiel 21:21. Biblia inasema juu ya mfalme mmoja, mfalme wa Babeli.
Alienda njia panda na kula za Yerusalemu. Alienda njia panda na kula za Yerusalemu. Kwa nini alienda njia panda? Alisema alienda na kula, yani alienda na majina ya watu. Akaenda kama njia panda pale, afa akachukua na maini. Kitu gani alichokuwa anataka kwenda kufanya? Kwenda kufanya uchawi, kuwafunga wale watu njia panda. Na ndio maana kuna watu katika ulimwengu wa roho. Mtu mmoja asema amina. Kuna watu waliochukua majina yako, wanaweza kuchukua jina la mtu wakaenda njia panda, njia panda. Njia panda pia huwa ni madhabahu za shetani ziko pale. Mtu mmoja asema amina. Wachawi na waganga madhabahu zao pia huwa ziko njia panda. Na ndio maana nenda kacheki, kuna njia panda zingine ajali mara kwa mara zinakuwepo, si ndio? Ziko hapa mjini hapa. Ziko, si ndio? Unakuta tu kuna njia panda fulani, lazima tu baada ya muda fulani, baada ya mwezi watu wapate ajali pale. Kuna madhabahu pale iko inakuwa inanena watu wafe, na mtu anapokufa pale damu ile inamwagika pale, inakuwa ni kafara juu ya hiyo madhabahu. Yesu apewe sifa. Kwa unakuta kuna madhabahu fulani iko, wachawi pia anaweza akaweka madhabahu njia panda, wanaweza akaweka kwenye miti au mahali fulani au baharini au katika maeneo fulani. Leo utaenda kusafiri sasa, popote walikoifunga biashara yako kwenye madhabahu zao, iwe ni baharini, iwe ni njia panda, utaanza kuitoa kwa jina la Yesu. Utaanza kuitoa kwa jina la Yesu aliye. Are you ready somebody? Na ndio maana ili umfungue mtu sometime inabidi ujue amefungiwa wapi. Kuna watu huwezi kuwafungua bila kujua amefungiwa wapi. Kuna watu tuko nao kanisani wako njia panda. Na ndio maana nikacheki maisha yao, ni watu wanaokuwa njia panda. Anaenda huko, yana jua aelekea wapi, yuko njia panda. Watu wale wana kifungo cha njia panda, wanahitaji kufunguliwa ili wapate direction ya moja kwa moja. Mtu mmoja asema amina. Je, uko njia panda au uko wapi?
Niko njia panda. Niko njia panda.
Uko wapi?
Njia panda.
Nenda kacheki, hauna direction, uko njia panda. Hata ujue elekee mashariki au magharibi. Unakuwa unazunguka tu pale. Round about unazunguka pale. Huu ni mwaka wa sita unazunguka hapa hapo. Naona watu wako tayari hapa. Siku moja nikiwa Tabora nikawa nafundisha vifungo fulani vya shetani, nikawa nafundisha na maumbo ya shetani. Sema amina. Nikawa nasema shetani huwa na maumbo fulani. Kuna watu wamefungwa na mizimu. Sema amina. Nikawa nataja dalili. Kwa mfano, mtu aliyefungwa na mizimu aina ya nyoka, utamjuaje? Yesu apewe sifa. Ni watu ambao wanakuwa na hasira za ajabu. Wanakuwa sometimes wanakuwa na uchungu. Nyoka huwa akikasirika, sumu inasogea hapa. Anakuwa mweusi hapa. Sema amina. Maana unashangaa watu anakuwa na uchungu. Sasa ningekuwa na muda, ila sio somo langu. Yesu apewe sifa. Lakini sikiliza vizuri. Kwa hiyo kuna madhabahu za wachawi na waganga. Yesu apewe sifa. Utaenda kusoma kitabu cha Ezekiel. Hebu twende madhabahu nyingine, aina nyingine ya madhabahu. Aina nyingine ya madhabahu. Sema amina. Andika madhabahu za majina mapepo. Andika hivyo, madhabahu za majina mapepo. Aina nyingine ya tatu, si ni ya tatu, si ni ya ngapi? Andika madhabahu za majina mapepo. Ukisoma kitabu kile cha Marko sura ya 5 pale, kuanzia mstari wa kwanza utaenda kusoma. Utaona mtu fulani alikuwa amefungwa na mapepo yanaitwa Legion. Alikuwa sio mapepo ya kawaida, alikuwa na majini fulani. Ilikuwa ni madhabahu fulani na ndani mwake. Yesu apewe sifa. Marko sura ya 5, kwa sababu ya muda wetu twende haraka. Lakini aina nyingine na madhabahu, andika madhabahu ya mji. Aina ngapi tunaenda? Ya nne. Andika madhabahu ya mji. Madhabahu ya mji pia inaweza ikafunga maisha ya mtu. Madhabahu ya mji. Madhabahu ya mji. Yesu apewe sifa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 5 na Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 5, Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Utaona Mungu anawapa maelekezo wana wa Israeli watakapoingia katika mji wavunje madhabahu. Wavunje nini? Uwezi ukafanikiwa kwenye mji kama hujavunja madhabahu iliyo kwenye huo mji. Mtu hajanielewa leo hapo. Mtu mmoja asema amina. Kila mji kuna madhabahu iko pale. Na ndio maana unaweza kuna kama mji umefungwa na madhabahu fulani au madhabahu inatawala pale, unaweza ukahubiri hata hakuna mtu wa kuokoka.
Yes. Yes. Tusaidie Baba.
Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Kuna madhabahu pale ya shetani iko kwenye huo mji. Kwa mfano hapa Shinyanga hapa kuna madhabahu iko hapa ya mji hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Iko mahali fulani. Na hiyo kazi mojawapo ya madhabahu ya mji, sema amina.
Weka wazi Baba. Amina.
Kazi mojawapo ni kuwazoofisha watu kiroho. Na ndio unashangaa watu, kuna mji tu ukienda, ulikuwa unaomba sana, ukifika kwenye huo mji unakuwa ni mtu wa kusinzia.
Yes.
Hujawahi kuona?
Hiyo roho iko Shinyanga. Iko Shinyanga Baba.
Hujawahi kuona?
Na watu sometimes wanakuwa na maisha ya kupanda na kushuka.
Shinyanga hapa.
Mtu anaokoka kanisani anakuwa na moto wa ajabu. Yaani anawahi ibadani. Mchungaji kwa kweli anatoka ambaye anakuwa mtu wa kuwahi ibadani. Sikiliza, ndani ya miezi miwili unakuwa ni mtu wa kumfuatilia. Kuna madhabahu ya mji inawafunga wale watu. Lazima inahitaji kuvunjwa hiyo madhabahu ya mji.
Yes.
Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Kwa mfano hapa Shinyanga mlishavunja madhabahu ya mji hapa.
Bado. Bado haijavunjika.
Madhabahu ya mji imeshavunjwa.
Bado haijavunjika.
Ukitaka kujua mji umefungwa na madhabahu ya mji, angalia idadi kubwa ya watu. Hata kama wako ndani ya Kristo wanatumikia miungu wengine.
Ni kweli.
Watu wanaingia kanisani, sema amina. Akitoka kanisani na kwa waganga tena naenda. Hujawahi kuona hao watu? Mtu anaingia kanisani na hilisi. Hata nikianza kufanya research hapo utagundua haya mambo hapo.
Fichua, fichua. Fichua.
Mtu mmoja asema amina. Wana hilisi. Unaweza nikwambia kitu? Kuna watu unaombea, lakini ukiwafuatilia kule nyumbani, ukishamaliza kumwombea hapa anaenda kuoga dawa nyumbani.
Sema baba. Ni kweli.
Anaenda kuoga dawa na ana nguo nyeusi, anasema nilishapewa na shangazi. Nilipewa na shangazi. Mtu mmoja asema amina. Anakaa kitu fulani anako kako kule nyumbani. Mtu mmoja asema amina. Anakaa bangili kwenye mkono, kako kwenye begi alisha akaweka, kapo kule nyumbani, kapo. Kapo. Akiingia kanisani anena kwa lugha, sema amina.
Fichua.
Akifika nyumbani ana bangili, ana nguo fulani ipo, anasema hivi nilishapewa na babu hivi. Si tuendelee, watu hawako tayari hapa leo.
Weka wazi. Dipa, dipa, dipa.
Tuendelee, hawako tayari hapa leo.
Dipa.
Mtu mmoja asema amina. Na nimezungumzia madhabahu za wachawi na waganga. Sometimes watu walienda kujifunga wenyewe. Kwa mfano, nani alishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji hata miaka ya nyuma? Nyosha mkono hapo.
Wote.
Nyosha mkono nikufungue.
Wote.
Ulishawahi kwenda hata miaka ya nyuma? Nyosha mkono. Umeshaona sasa haya mambo. Okay, Mungu alishakusamehe. Hiyo ulienda kujifunga kwenye madhabahu hiyo. Na kwa uzuri zaidi walikuchanya na chale. Si unazo alama?
Yaani paka kwenye matako.
Na nazo hizo alama, hebu nyosha mkono. Unajua kwa nini walikuchanya chale? Mtu mmoja asema amina.
Amen.
Okay, ningekuwa na muda ningefundisha. Walikuchanya na chale. Unasema si alishafutika, sikiliza. Hajafutika katika ulimwengu wa roho, yapo. Yapo katika ulimwengu wa roho, yapo. Na hizo chale walipokuchanja walihakikisha mpaka damu inamwagika. Unafahamu maana damu kumwagika? Damu, Biblia inasema damu nini?
Ni uhai.
Ni uhai. Na Biblia inasema Mungu alipomuumba alimpulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai, akawa nini?
Nafsi yao.
Kwa hiyo uhai wa mtu pia uko kwenye nafsi. Kwa hiyo wanapochanja damu yako, maana yake wanashughulika nafsi yako, maana ndiko kuliko na uhai. Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Yesu apewe sifa. Kwa hiyo cheki sasa. Kwa hiyo walipokuwa na chanja ile damu, walikuwa wanashughulika na uhai wako. Na kwa sababu hiyo walikuwa wanashughulika na nafsi yako. Wakaiunganisha kule. Leo utakutoa leo. Sasa kabla hatujaenda sana, na vitu vya uganga nyumbani, nyosha mkono wewe nikuombee. Ulishapewa kitu fulani, nyosha mkono hapo kule nyumbani. Nyosha hapo ulipo.
Mfichue baba.
Nyosha hapo ulipo.
Mfichue.
Ushaona sasa. Mtu mmoja asema mimi yapo. Na mimi nasema mimi nilishatupa, sikiliza, uliyatupa tu hivyo. Lakini katika ulimwengu wa roho yapo. Yapo, si ulienda tu kuyatupa hivyo hivyo kichwa kichwa. Yapo katika ulimwengu wa roho, yapo. Mtu mmoja asema amina.
Amen.
Hebu sema madhabahu ya mji.
Madhabahu ya mji.
Hivi hapa mjini mlishavunja madhabahu ya mji hapa?
Bado.
Huwezi ukafanikiwa kwenye mji kama hujavunja madhabahu ya huo mji. Mtu mmoja asema amina. Na ndio maana kuna miji watumishi wanaenda wako moto. Msikize tu, ndani ya miaka hii
Kama Shinyanga.
au miaka hii anakuwa ikabodi.
Ni kweli.
Anakuwa na sauti nene. Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Sauti nene tu ila nguvu hamna. Anakuwa anatuharibia sibika zetu tu. Naona watu hawako tayari. Mtu mmoja asema amina.
Sema yote.
Sauti nene kweli.
Weka wazi.
Akiunguruma sema amina. Kwa kweli nikienda hapo unasikia mpaka mbali. Wengine wanawasha mpaka maoni speaker asubuhi. Wanaanzisha maombi ya Anza na Bwana, unasikia ile sauti nene. Ukienda humo hata pepo alipigi kelele. Naona watu hawako tayari. Mtu mmoja asema amina.
Amen.
Ukiingia kanisani sema amina.
Amen.
Ukisikia hiyo sauti utafikiri hapa kwa kweli hapo watu hapo wanaponywa, hapo wanafunguliwa. Lakini ingia humo hakuna chochote.
Hallelujah.
Walishakuwa Ichabod, lakini walishabakisha tu historia pia. Wakati tunaingia mjini hapa miaka ya 2013. Haha. Tulikuwa moto. Lakini haya mambo yalishaenda wapi sasa? Wanatumia shuhuda tu. Jana nikasema Yesu sio wa jana, Yesu ni wa leo pia. Anaona watu hawako tayari hapa leo.
Tuko tayari.
Mtu mmoja asema amina. Kwa watumishi wanaingia kwenye mji wako moto. Anaingia yuko moto, sema amalizage wiki hajapiga mkutano pale wapi? Uzunguni pale. Mtu mmoja asema amina. Lakini msikize, ndani ya miaka miwili anakuwa ni mtu wa kukaa nyumbani tu. Kuna kitu kimeshaondolewa. Madhabahu ya mji lazima tukaivunja leo.
Yes.
Lazima tukaivunja leo ya madhabahu ya mji. Mtu mmoja asema amina.
Amina.
Kuna shangaa walishabakiza tu sauti nene akimsikia na kolamu. Haleluya, haleluya. Yesu alibeba msalaba akaelekea Golgotha. Haleluya, haleluya. Oh. Mtu mmoja walikuwa wananyosha tu mkono, mapepo yanalipuka. Leo anakemea pepo masaa 6, masaa mangapi?
6.
Sasa kama unaombea watu 200 utamaliza saa ngapi? Mtu mmoja unakemea pepo masaa 6. Kuna kitu kilishaondolewa, madhabahu ya mji. Sema amina. Anaona watu hawako tayari hapa.
Tuko tayari.
Sasa mko tayari tuendelee au mko tayari? Yesu apewe sifa. Hebu sema madhabahu ya mji.
Madhabahu.
Unajua wewe kuna mji fulani uliendaga, lakini ulipofika kwenye huo mji ukawa mzito hata kuomba wewe. Ni kweli?
Kweli.
Mji gani?
Shinyanga.
Uliendaga mji gani? Hebu tuambie.
Shinyanga.
Unakumbuka wakati ulikuwa unaishi wapi Geita? Ulipokuwa unaishi Kahama kule? Ulivyokuwa unaomba usiku wa manane? Leo hii kama unawekewa moyo mgongoni, madhabahu ya mji. Tena ulikuwa leo hii unaota na mandoto ya ajabu ajabu. Mara unafukuzwa, mara unakimbia, mara unapaa, mandoto ya ajabu ajabu. Mtu mmoja asema amina. Hebu sema madhabahu ya mji. Hebu sema madhabahu ya mji.
Madhabahu.
Na madhabahu hii, sema amina, inaitwa madhabahu ya mji au ya eneo. Sometime kila mtaa kuna madhabahu iko pale. Kwa mfano unaishi mtaa gani?
Ndala.
Wewe unafanyia huduma wapi? Nya? Huwa ni wapi? Okay. Katika kila mtaa kuna madhabahu iko pale. Mtu mmoja asema amina. Katika kila eneo kuna madhabahu iko pale. Na ndio maana kuna mtu alienda kufungua biashara kwenye mtaa fulani, kuna madhabahu iko pale, ka biashara walikapiga. Unafikiri ya kuingia kichwa kichwa tu. Kuna madhabahu ilikuwepo pale. Hebu nenda kacheki unapoishi. Kuna watu kanisani waombaji kweli, akifika tu nyumbani mzito. Kuna madhabahu iko pale unapoishi pale. Nani anaishi iko pale anapoishi? Nani anaishi pale anapolala pale? Hebu nyosha mkono nikufungue. Maishaona sasa mtu mmoja asema amina. Unajua ukiwa kanisani wewe unaomba sana. Tunasikia uwepo wa ajabu. Ukifika tu nyumbani unakosa amani ghafla, unakuwa mzito. Unakuwa na mausingizi ya ajabu. Ukiingia kwenye maombi mbwa unapata sherehe. Ah, naona watu wako. Yesu apewe sifa. Na ukitaka kujua, na watu wengine wanaishi kwenye majumba ya kupanga, ulijua nani alijenga hiyo nyumba? Ah? Na unajua aliweka nini chini? Kuna watu wanaishi au unapofanyia biashara walisazika hata mavitu pale. Kuna madhabahu waliweka pale. Na wewe uliingia tu pale unasema nataka nifanikiwe hapo, unafanikiwa kiurahisi hivi. Lazima tuvunje madhabahu kwanza. Na nasema tuvunje madhabahu sasa. Yesu apewe sifa. Mtu mmoja asema amina. Ukivunja madhabahu ya pale si Nyandene, si wapi?
Amina.
Unashangaa huo mtaa utauteka wote.
Yes.
Nenda kashughulika na madhabahu ya pale. Kila siku wewe, na ukitoka hapa sema amina. Ndani ya hii wiki ukafanya maombi ya kutembea, unazunguka huo mtaa, unavunja madhabahu ya pale huo mtaa. Utashangaa huo mtaa wote wa kwanza ndio watakuwa wa kwanza kuja kuokoka pale. Na nitakuombea hapa. Mtu mmoja asema amina. Na utaniletea mafuta, nitakuja niombee, afu uende ukamwaga huo mtaa, ukazunguka zunguka, ukavunje madhabahu ya huo mtaa. Utashangaa mtaa wote pale. Hivi unafikiriaje unahubiri injili pale? Sema amina. Na mtu anapita tu pale barabarani kama sio kifungo ni? Yesu apewe sifa. Hivi unafikiriaje mtu mmoja asema amina? Una huduma mahali fulani. Yesu apewe sifa. Watu au kuna madhabahu imewafunga hao watu. Lazima ushughulike na madhabahu ya mji.
Ulienda kufungua biashara mtaa fulani, kulikuwa na madhabahu pale, biashara ile ikafa. Na ndio maana kabla hujafanya biashara eneo lolote, hakikisha kwanza hilo eneo lazima ulishughulikie kwanza, vunja madhabahu ya pale. Na anasema atafanya hivyo sasa. Yesu apewe sifa. Naomba tumalize sasa aina ya mwisho wa madhabahu. Andika madhabahu ya dini. Andika aina ya mwisho wa madhabahu sasa. Andika, kuna madhabahu inaitwa madhabahu ya dini. Wagalatia 4:9. Wagalatia 4:9. Afu tutamaliza hapo leo sasa. Tutaishia hapo. Madhabahu ya dini. Hebu sema madhabahu ya dini. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 9. Anasema mkishamjua Mungu msiarudie mafundisho manyonge ambayo mliyatumikia hapo mwanzo. Madhabahu ya dini. Hebu piga kelele, sema madhabahu ya dini. Unafahamu maana madhabahu ya dini? Yesu apewe sifa. Madhabahu ya dini, kazi mojawapo, madhabahu ya dini. Wagalatia 4:9. Madhabahu ya dini, kazi mojawapo. Yesu apewe sifa. Kama inatawala mkoa fulani au eneo fulani, ukienda kufungua huduma pale wanakuinukia wote watumishi wa pale. Na ndio maana nisikilize vizuri, kama wewe unamtumikia Mungu, kama mji umefungwa na madhabahu ya dini, wa kwanza kupiga vita ni watumishi au ni watu waliokoka, sio wachawi, no.
Shinyanga. Ni kweli.
Wa kwanza kwanza ni watumishi wanakuinukia kwanza. Ni madhabahu ya dini imefunga hilo eneo. Mtu mmoja asema amina. Sometimes unafanya mambo mazito, unawafungua watu, sema amina. Lakini ukishamfungua watu wanarudia mafundisho manyonge. Lazima uvunje madhabahu ya dini, na hii madhabahu ni ngumu sana. Nataka tukafunje leo sasa hapa. Uko tayari tukafunje madhabahu ya dini? Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Madhabahu ya dini. Sometimes sema amina. Mtu anatokea kwenye maombi mazito ya upako, lakini akitoka tena unaanza kumuona tena, sema amina. Anachukua tena kanini tale, anavaa kale tena, anaanza kuomba kale. Hiyo ni madhabahu ya dini iko ndani mwake. Ametokea kwenye ibada ya kinabii, amepokea prophecy. Akitoka tena anaanza kuomba msalaba tena. Ngoja tuutaje tu. Mtu mmoja asema amina. Watu wako tayari hapa. Mtu mmoja asema amina. Yesu apewe sifa. Madhabahu ya dini inatesa watu wengi sana. Kuna vifungo haviwezi kuachia watu mpaka watoke kwenye madhabahu za dini, wafunguliwe kutoka kwenye madhabahu ya dini. Na madhabahu ya dini huwa ni ngumu sana. Afadhali hata zingine hizo zisema zote. Hii ndio huwa ngumu. Mtu akishafunguka hapa, hizi zingine ni vyepesi kufunguka. Mtu mmoja asema amina. Na kuna watu wana huduma kubwa. Madhabahu za dini, akiinuka mtu ana kipawa anaanza kumpiga vita pale. Hujawahi kuona? Hujawahi kuona? Kuna makanisa tu ukisema si Mungu amesema na mimi. Unaitwa wazee wa assemblies, unaitwa mkuu wa assemblies, unaitwa kwenye kule kwa assemblies kule juu. Huyo anasema eti Mungu anasema naye. Mtu mmoja anasema amina. Yesu apewe sifa. Ukianza tu kuomba sana, sema huyu amekuwa muombaji sana siku hizi, anaenda kwa Luka sana, si ametoa wapi haya? Mtu mmoja anasema amina. Sasa nikupe ushuhuda kidogo. Wakati nikiwa Tabora, kuna kijana akafariki siku moja, tulikuwa kwenye ibada. Wale watu wakatuambia alikuwa ni ndugu yao. Wakati amefariki yule kijana, ikabidi tukaenda kumfua. Sema amina. Tukaenda. Wakati tulipoenda pale, wale wamama walitukaribisha vizuri kwa tunaabudu nao. Na yule aliyefariki ni mama mwingine ambaye ni rafiki yao, mtoto wa rafiki yao, kijana kama wa darasa la 5, miaka kama 13 hivi. Tulipofika pale tukamkuta mchungaji. Yesu apewe sifa. Tukamkuta mchungaji pale wako kule, alifariki muda wa saa 11, sisi tukaenda kama saa 2 hivi. Tukamkuta pale wanapangilia habari za misiba pale. Tukasema mmemweka wapi? Yesu apewe sifa. Haleluya. Mtu mmoja asema mimi na tulienda kama watatu. Tulienda kama wanne, yes. Yule mwenzetu anauliza hivi, nabii Mungu amesema nawe ukamfue? Nikamwambia amesema aseme saa ngapi wakati ilishaandikwa, alishasema. Nenda mkafue hapo. Mtu mmoja asema mimi na aliwatuma akasema nenda mkafue wafu. Sasa unataka aseme saa ngapi? Naona watu hawanielewi hapa jioni. Tukaenda pale. Kuna wenzetu wawili wakaomba kuingia ndani, wakamea nje, tukaingia ndani. Watu wamejaa pale wanaandaa msiba na mchungaji. Oh, wakatupokea pale. Sema mimi na watu wanalia. Walikuwa wanalia wakanyamaza kimya, hakuna hata mmoja wa kulia.
Kauliza tena, mmemweka wapi? Mama pale akamuuliza, mama ilikuwaje? Sema amina. Kaingia kwa ujasiri wa ajabu. Anaona watu wako tayari hapa leo. Akasema, mama ilikuwaje? Mama si ilikuwa, mmemweka wapi? Mama yuko huku. Okay. Na mchungaji alikuwa kule chumbani. Ikabidi wakamwambia mchungaji atupishe. Mtu mmoja asema ikabidi mchungaji akatupisha kule chumbani. Sisi tukafanya kazi. Yeye anapangilia habari za msiba, sisi tunataka mtu ainuke. Na watu wako tayari hapa leo. Yesu apewe sifa. Sasa kilichotokea pale, tukaingia pale, tukawasha moto hapo, tukaanza kuomba. Ukashangaa, ukageuka, baada ya kuwa msiba ikawa ibada ya maombi. Anaona watu wako tayari hapa. Tukawa tunasikia kila kona mtu anaomba, kila kona mtu anaomba, wanaomba, wanaomba. Mtu mmoja asema amina. Si niendelea, watu hawako tayari hapa leo. Tukaanza kuachilia power pale, tukaanza kuachilia power. Yesu apewe sifa. Ruhusu niendelee. Okay, nitakuja nimalizie nikirudi mwezi wa 10. Kirudi mwezi wa 12. Kirudi mwezi wa 12 nitakuja tumalizie. Kirudi mwezi wa 2019 nitakuja tumalizie sasa. Yesu apewe sifa. Ilikuwa ni ajabu sana. Sasa sikiliza, yule mchungaji akakaa pembeni akawa anashangaa, anasema, watu mbona wanaomba hivi? Na wengine walikuwa ni watu wanaosali kwa. Akasema, na huyu dada anaomba hivi, haya ameyapata wapi? Anasikia tu wale wananena kwa lugha pale, wananena kwa lugha. Mtu mmoja asema amina. Akasema, imekuwa wanaomba hivi. Akaanza kushangaa sana. Tukaachilia power kwa yule kijana. Tukaachilia power. Unaweza nikwambie nini kilitokea? Naona watu hawako tayari hapa. Mtu mmoja asema amina. Kama kuna mtu amekufa, oh, sikubali kuzika na mimi niko. Tafuta namba yangu ya simu niite. Kuna watu hawako tayari hapa leo hapa. Mtu mmoja asema amina. Lakini ita usikubali kuzika kama mtu amefariki mahali fulani. Tafuta kwa namna yote, tuambie. Tuambie. Piga simu. Watu wako tayari hapa leo. Yesu apewe sifa. Usikubali kuzika tu wakati manabii wako hapa Tanzania. Hebu toa taarifa hapo, huyo mtu atakuja nyenyuke tu. Naona watu wako tayari hapa. Yesu apewe sifa. Hata kanisani nishaambia kwamba hivi, usikubali kuzika na mimi niko. Usikubali kuzika na mimi. Usikubali kuzika. We toa taarifa kwanza. Kuna tenda, huwa naita tenda hizo. Huwa naziita tenda, mimi huwa naziita tenda. Yesu apewe sifa. Kuna watu wako tayari hapa jioni leo. Yesu apewe sifa. Kwa madhabahu ya dini, kuna watu wana huduma kubwa lakini wamejiconnect mahali fulani kwenye dini fulani. Huduma zao kama zimebanwa. Nimekutana na watumishi wengi wana vipawa vikubwa. Kuna makanisa yana appreciate hakuna mtume wala nabii, si hapo? Si hapo? Eh? Mtu mmoja asema yanaamini hakuna mtume wala nabii. Nataka nikwambie kama hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna mwinjilisti, hakuna mchungaji. Hallelujah somebody. Nataka nikwambie kama hakuna nabii, hakuna mtume, na mchungaji amefutwa na mwinjilisti amefutwa. Yesu apewe sifa. Anaona watu wako tayari hapa shimani. Biblia inasema alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Lakini leo hii watu wanafuta huduma zingine. Tena ukijiita ni mtume unatokea pale, watakusagia meno kama Stefano alivyomsagia. Mtu mmoja asema amina. Na kuendelea kujiconnect huko, unakuwa kuna vitu fulani havitatokeza ndani mwako. Unahitaji kudisconnect. Hujawahi kuona hizo huduma ziko. Na mafundisho sasa ambayo watu mahubiri ndio kanisani. Wakisimama kanisani, hata pale Tabora wanawasikia. Baada ya watu kuhubiria wajue mbingu ipo au wajue wafanyaje au wajuaje nabii wa uongo au wa ukweli. Wanasema tu manabii wa uongo hizi ni nyakati za mwisho. Yaani wakisema tu ni manabii. Sikiliza, mtu ametoa nauli yake, ametoka mbali. Unakuja tu kumwambia habari za manabii wa uongo, ndio aliyemleta pale.
Simwambie neno la Bwana wewe. Naona watu hawako tayari hapa leo. Mmoja anasema haleluya somebody. Haleluya somebody. Okay, naomba tukomee hapa leo. Leo nataka tufanye maombi ya kushughulikia madhabahu hapa. Uko tayari sasa? Narudia tena, mtakuja mniandalie semina na wachungaji hapa. Mtu mmoja asema amina. Yesu apewe sifa. Mtakuja mniandalie hapa wote waite. Haleluya somebody. Watu wametoka mbali. Baada ya kuwafundisha wajue nabii wa uongo yupi na ukweli upo. Nataka nikwambie kama fake ipo, original ipo. Hakuna fake bila kuwa na original. Mtu mmoja asema amina. Kwa hiyo kitu gani? Kama watu tu mahubiri ndio manabii wa uongo. Kila siku manabii wa uongo. Okay, ni vizuri. Sema amina.
Amen.
Lakini sasa kama nabii wa uongo na ukweli wapo, lazima ajue hilo. Lakini sio hivyo tu. Watu wanahitaji kuhubiriwa maneno ya uzima. Watu wanahitaji kula chakula cha kiroho. Wamjue Bwana. Baada ya kuwafundisha mjue Bwana. Kila siku manabii wa uongo. Ndio mahubiri ambayo watu wanaoleta kanisani. Hebu wape watu neno la Bwana. Sema amina. Watu wana vifungo wanahitaji kufunguliwa. Kwa tayari tufanye kazi hapa leo. Kama uko tayari hapa tufanye kazi. Hebu simama hapa ndugu yangu, simama ndugu yangu. Weka kiti pembeni, weka kiti pembeni.